Tushushio tubebe wenyewe
Unataka kubeba mwili
mpaka Machame tuandamane tukiwa tumeubeba.
Haya,
Tunataka tumbebe wenyewe.
haya. Na mtazamaji wa ITV pamoja na vyombo mbalimbali ambapo umeweza kusikia wakitoa maoni na mtazamo wao, wakisema wengine wanatamani mwili wangeubeba wao wenyewe waweze kupeleka Machame, lakini yote hayo ni mapenzi makubwa ambayo wao wanayaonyesha kwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, wakionyesha hisia zao, wengine wakishindwa kuongea, wakiwa wanalia, lakini wakisema kwamba wengine hawataishi hapa, ni mdogo mdogo mpaka kuhakikisha kuwa wanamfikisha nyumbani kwake huko Machame, wakati wakisubiri taratibu zingine zikiendelea ikiwemo za ibada hapo kesho pamoja na mazishi mpaka pale ambapo zitaweza kutimilika hizo taratibu zinazofuata. Mtazamaji wa ITV, nikukumbushe, siko peke yangu, niko na watangazaji wenzangu ambao tumekuwa tukishiriki pamoja kutoka kwenye vyombo mbalimbali. Wao wapo upande mwingine, tunaweza kuzungumza nao hapa, lakini nao wamekuwa wakishiriki pamoja nami kuhakikisha kuwa tunashirikiana kwa pamoja kuweza kuendelea na matangazo haya moja kwa moja, bila kuwasahau Azam, bila kuwasahau Clouds, bila kuwasahau Global, bila kuwasahau kwa maana ya Bongo 5, bila kuwasahau Millard Ayo na wengine wako wengi. Vyombo viko vingi, viko vyombo vya Kile FM, viko vyombo vingi, wote tukiwa tunashirikiana kuhakikisha kuwa tunaenda sambamba na msafara huu ambao umebeba mwili wa mwenyekiti wa makampuni ya IPP kuweza kufikisha nyumbani kwake, kuenda kuweka kwa muda mpaka hapo kesho itakapotimilika, ndipo ambapo taratibu za mazishi zitaendelea katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Miongoni mwa viongozi waliopo ambao wameungana na wananchi kwa ujumla pamoja na familia ya mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi marehemu ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, niweze kukurejesha kwa wenzangu Isaac Mpayo pamoja na Juma Kapalatu.
Asante sana.